Karibu katika sehemu ya 8 ya simulizi hii, Fungu la Kukosa. Katika sehemu iliyopita ni pale ambapo Rehema yuko na mpenzi wake Zakaria chumbani kabisa. Rehema anataka kumleta binamu yake wa kiume aishi hapo hapo ndani. Swali tunajiuliza, je, ni kweli huyo binamu au namna gani vipi? Karibu katika sehemu hii ya 8 kujua undani wa kipi kitakachokwenda kutokea. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Hans Marcelin na msimulizi ni mimi Anko_J_ pale Instagram. Andika tu kwa Kiswahili Anko J. Karibu. Kuna mdogo wangu ambaye ni binamu. Nataka nimlete hapa awe anaishi. Wa kike wa kiume? Jamani, wa kiume. Kwa nini umeniuliza hivyo? Nimeuliza tu. Si unajua wewe ni mke wangu na ulivyo hivyo mtamu, kwa hiyo asije akatokea yeyote yule akauona utamu wako akaniibia. Sasa Zakaria mme wangu, huu utamu atauonaje wakati mimi nimekutunzia wewe tu? Au unahisi mimi malaya? Hapana mke wangu, sijasema hivyo. Kumbe una maana gani kuniambia hivyo? Aliongea Rehema huku akionyesha kuchukia na kujinyanyua kitandani kabisa alipokuwa amelala na kujiketisha. Zakaria naye akajiinua na kuketi. Sio hivyo mke wangu, unajua mimi nimezungumza tu, naomba unisamehe basi. Alizungumza Zakaria huku akikaribia kulia kabisa, unaambiwa. Sipendi matani yako hivyo. Sawa? Sawa, nimekuelewa mke wangu, ila umenisamehe? Nimekusamehe, ila kesho ndo anakuja, sawa? Nani huyo, binamu yako? Ndiyo. Hamna shida, hamna shida mke wangu, ni sawa tu. Rehema akajifurahisha kinafiki na kumkumbatia Zakaria. Haikuwa binamu yake kweli kama alivyokuwa amemweleza Zakaria, bali alikuwa ni kijana Po. Badala ya kuendelea kumwacha Po apange kwenye nyumba za kupanga huku yeye akiwa ndiye mtoaji wa pesa ya pango, Rehema aliamua kumweleza Po ahamie kwake pale pale. Japo awali Po aliona swala hilo ni ukakasi, lakini baada ya Rehema kumbembeleza sana na kumwondoa wasiwasi alionao, ilibidi Po akubali. Ndipo hapo akalifikisha swala hilo kwa Zakaria, ambapo bila hiana na bila kujua lililo nyuma ya pazia, Zakaria alikubali. Siku iliyofuata Po alianza kuishi nyumbani hapo kwa Rehema. Po aliishi hapo kwa Rehema na kufanya mambo yote yaliyostahili kufanywa na mume na mke, yeye pamoja na Rehema wakawa wanayafanya wakati Zakaria akiwa kazini. Akajisahulisha ya kwamba Rehema ni mke wa mtu na hata hapo alipo ni nyumbani kwa mume wa Rehema. Pendo yule mtoto alimzoea mno Po na kumwita kwa jina la Uncle. Rehema alimkataza Po kwenda kazini na kubaki hapo kama Mario akipokea huduma zote, huku kazi yake ilibaki moja tu ya kucheza na mwili wa Rehema. Maisha yalikuwa ni mazuri mno kwa Po, na hata ule mwili wake mwembamba ulibadilika. Po unaambiwa alikuwa mnene. Ngozi yake iliyokuwa ikiunguzwa na jua ilianza kubadilika na kung'aa mara baada tu ya kuipata nafasi hiyo ya kuishi ndani tu bila hata pirika pirika ya aina yoyote. Sasa ilibaki fujo katika nyumba hiyo. Po alijisevia kila muda alipokuwa anahitaji. Yaani pale Zakaria anapowapa kisogo tu, basi wawili hao huwaza michezo yao michafu, na hata muda mwingine hujisahau kama ndani humo kulikuwa kuna mtoto wao, walijiachia tu. Basi bana, kazi ilikuwa ndo hiyo, na hata yule jamaa jirani alianza kufutika futika kwenye ramani, maana muda wote ambapo Zakaria yupo kazini, Rehema aliutumia muda huo kuwa na kijana Paul. Jamaa alifuatilia na muda mwingine kujaribu hata kugonga geti la nyumba hiyo ya Zakaria, lakini hakuna alichoambulia. Ilibidi jamaa yule wa jirani akate tamaa na kuamua kuendelea na mke wake pamoja na michepuko mingine ambayo yeye mwenyewe anasema haikuwa na utamu kama alivyokuwa akipata utamu kwa Rehema. Paul aliendelea kujilia vyake tu kwenye nyumba ya Zakaria. Hivi mume wangu, kweli anachokifanya mtoto wetu Zakaria unaona kiko sawa? Lilikuwa ni swali lililotolewa na mama yake Zakaria aliyekuwa akisuka ukili kwenye mkeka alipoketisha makalio yake. Swali hilo alilielekeza kwa mume wake wa ndoa ambaye ndiye baba wa Zakaria, aliyeketi kwenye kiti cha mbao pembeni yake, huku akiwa ameuegemeza mgongo wake akilisoma gazeti. Baba Zakaria ilibidi aache kwanza kusoma gazeti hilo alilokuwa amelishikilia mikononi mwake. Akashusha chini na kuondoa miwani iliyokuwa imepamba macho yake. Alimtazama mkewe ambaye safari hii aliacha kusuka ule ukili. Yeye ameona kipo sawa. Sisi tutafanyaje mke wangu? Kweli mume wangu, unaona kabisa mtoto wetu yuko sawa? Ujue Zakaria sio mgeni wa dini. Yaani sio mgeni wa dini kiasi hicho mpaka kumfanya mrudie mwanamke aliyekwisha mpa talaka, tena talaka tatu bila hata ya kuolewa na kuachika. Sio bure. Kutakuwa kuna kitu mwanetu amefanyiwa. Unahisi kitu gani? Wakati ni umagharibi wao tu ndio unaowasumbua. Ni wapuuzi sana hawa watoto wa siku hizi. Hao watu wa Dar es Salaam hawa, jiji ambalo kila mtu ni polisi. Ni mpuzi tu, hamna lolote. Hapana mume wangu. Unajua mimi Zakaria nimemtunza katika tumbo langu hili. Namfahamu vizuri sana mwanangu kwa namna siku zile alivyokuwa akitufokea kutokana na swala lile haramu. Ni wazi kabisa kuna kitu hakiko sawa. Zakaria wa kutufokea sisi kweli? Wazazi tulomzaa na kumlea kwenye mazingira ya shida mpaka kufikia hapo alipofikia kweli? Ebu acha kumzungumzia huyo mpumbavu. Mwanao ni kwamba amelewa na kipato chake. Kipato chake ndicho kinachomfanya yeye alewe. Hakuna kitu kingine cha ziada. Hapana mume wangu, kuna kitu cha ziada kimefanyika. Tumuokoe mtoto wetu mume wangu. Tusimkasirikie. Tuzidi kumwombea kwa Mungu amuokoe kwenye dhahama hii. Mimi nina wasiwasi atakuwa amechezewa akili tu na si jambo lolote. Namjua mwanangu Zakaria. Mama Zakaria, hizo ni imani zako tu. Hakuna kitu cha kurogwa duniani, hakuna. Yule mzima kabisa ni kulewa tu kwa kipato chake. Anajiona na hela sasa hivi, anajiona yeye ndo basi ameshafika, ameona maisha ameyaweza. Alizungumza mzee Zakaria kwa hasira, huku akinyanyua gazeti lake mapajani mwake na kujiinua. Alianza kuzipiga hatua mzee Zakaria kuelekea ndani, akimwacha mkewe akiendelea kushangaa. Mama Zakaria alinyoosha mikono juu na kuanza kumwombea kwa Mungu kijana wake Zakaria. E Mungu wangu, msaidie mwanangu. Hakika wewe ndiye tunayekutumainia. Muokoe mwanangu. Kweli unamruhusu mtoto tuliyemzaa wenyewe atukasirikie kiasi cha kuto kututembelea kwa sababu ya mwanamke? Hakika wewe siye Mungu wa hivyo. Naomba umsaidie mwanangu, muokoe katika hili. Mama yake Zakaria alizungumza kwa hisia sana, huku mikono yake ikiwa amenyanyua juu na miguu yake amekunjia magoti kwenye mkeka. Baada ya kumaliza, alipangusa viganja vyake kwenye uso wake, akanyanyua ukindu pamoja na ukili wake na kunyanyuka kabisa mkekani hapo. Alizipiga hatua mama yake Zakaria kuelekea ndani. Hata nguvu ya kuendelea kusuka ukili huo hakuwa nayo tena. Roho yake ilishamuwazia kijana wake Zakaria.
Siku zilizidi kusonga mbele, huku kadiri siku moja ilivyokuwa ikiondoka na kuja nyingine, ndivyo Zakaria alivyokuwa akizidi kuzama penzini kwa Rehema. Alimpenda sana Rehema mpaka ikawa kero sasa kwa Rehema mwenyewe. Kuna muda alikuwa hatamani kabisa kwenda kazini Zakaria, akitaka kukaa na Rehema nyumbani muda wote. Lakini Rehema alimlazimisha sana na kumfanya aende kazini kishingo upande. Na hata huko kazini kila dakika moja iliyokuwa ikipotea, basi Rehema hakuacha kukumbukwa, na mara nyingine alipigwa na simu kabisa na Zakaria. Ilikuwa ni kero sana kwake Rehema, kwani hakupenda kila muda awe anatafutwa tafutwa, maana kuna muda alikuwa akiutumia muda huo na Po. Kwa hiyo swala la Zakaria kumpigia simu kila mara lilimuondoshia stimu. Siku moja aliamua mueleze shoga yake Sikitu aliyempeleka kwa mganga, ambapo kwenda huko kwa mganga huyo ndo ikawa sababu ya Zakaria kuwa hivyo. Sikitu shoga yangu, mpaka nachukia kwa kweli, nachukia. Kwani Juma naye ndio yupo hivyo kama huyo wa kwangu?
Rehema, mimi Juma yuko hivyo hivyo, ila huyo wa kwako kazidi mwenzangu. Juma yeye hapendi tu kuniona na mwanaume, hata kupiga nao story. Nikimwomba pesa ananipa kwa wakati, lakini sio ndo kwerete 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 kila mara nipige simu. Hiyo itakuwa shida shoga yangu.
Sikitu, kwa hiyo unanishaurije sasa? Maana ndio hivyo, yani kuna muda inabidi tu nibadili mboga. Sasa ikiwa ananiganda nitashindwa.
Rehema, inamaanisha unachepuka?
Mwenzio kila siku mwanaume mmoja siwezi.
Ha? Rehema, kwa nini sasa? Kwani Zakaria hakuridhishi?
Ananiridhisha sana tu. Mimi tu ndo hulka yangu kuwa na wanaume tofauti tofauti kila siku mmoja huyo huyo. He, babwe nachoka mie.
Hilo tatizo Rehema. Babu alikupa maelezo hayo? Isije ikawa kumbe ndo shida umejitafutia mwenyewe.
Sidhani Sikitu. Sidhani kama ndo hiyo sababu. Kama ingekuwa ni kosa, nadhani basi Zakaria angeshanitimua. Lakini ndio kwanza mapenzi yanazidi na kutamani, yani abaki mpaka nyumbani, muda mwingine hataki hata kwenda kazini.
Rehema, Rehema, angalia. He, kama bwana anakupa kila kitu, mimi sioni busara kuanza tena kuchepuka. Unaweza ukatafuta matatizo mengine makubwa, na ukizingatia siku hizi maradhi ni mengi.
Bwana we shoge, baadaye bwana. Maana naona unanipa mahubiri tena hapa. Rehema alikata simu baada ya kumaliza mazungumzo hayo. Alikuwa akiyazungumza hayo wakati akiwa jikoni akiandaa chakula cha mchana, huku Po akiwa amemwacha sebuleni akicheza na Pendo. Aliweka simu yake juu ya meza Rehema na kuendelea na mapishi yake. Ndipo Po akazama jikoni huko huko. Alimsogelea Rehema aliyekuwa bize kushughulikia mapishi yake na kumkumbatia kwa nyuma. Rehema aliacha tabasamu huku akijigeuza kusababisha uso wake kugongana na uso wa Po. Vipi, kwani chakula bado? Po aliacha swali hilo huku akianza kuirambaramba shingo ya Rehema wakati akisubiri majibu. Rehema alianza kujichekesha huku akijikunja kunja, kumaanisha alikuwa akitekenywa tekenywa kwenye shingo yake. Po alisitisha zoezi lake akiugandisha uso wake akiuruhusu umtazame usoni. Bila shaka alimpatia muda wa kulijibu swali alilokuwa amemwachia Rehema, na Rehema akafanya hivyo kulijibu. Chakula bado kidogo. Kwani una njaa sana Po? Njaa? Njaa ipi hiyo? Si ndo nakuuliza wewe. Njaa niliyokuwa nayo ni ya kumla mpishi tu. Sasa unavyochelewa kupika unanifanya nichelewe pia kupoza njaa yangu na kumla mpishi. Kwani lazima mpaka nimalize kupika? Utafanyaje sasa? Nishapunguza moto hapa, nasubiri tu ukaukie. Tunaweza kutumia muda huo. Kweli?
Bila hata ya kujibu, Rehema akaishusha miguuni nguo yake ya ndani na kuiacha ikidondoka chini. Akajigeuza Rehema na kuelekeza mgongo wake aliposimama Po. Mimi mwenyewe nilikuwa nakutamani sana tu. Sema tu nilikuwa navumilia nikijua una njaa. Haya, kazi kwako. Alizungumza kwa sauti iliyotokea puani Rehema, huku akipandisha sketi yake juu na kuacha mali zake zote nje nje unaambiwa. Akajinamisha kidogo. Wewe, Pendo hawezi kuja huku. Po alihoji huku akianza kufungua kishikizo cha suruali yake. Bana we, Pendo huyo mkubwa hana neno. Hakuna kitu asichokijua. Po hakuweza kujizuia kwa kuwa tayari naye hali yake haikuwa hali. Nguo yake ya ndani ilikuwa ikikaribia kuchanika kwa mtuno wa kifaa chake cha ndani humo. Alichokifanya Po ni kwenda tu kuusindika mlango wa chumba hicho cha jikoni na kurejea hapo. Po akatelemsha suruali yake chini kabla ya boksa na kuziacha zikiwa chini ya miguu yake. Kilichofuata hapo ni kutwanga dawa isiyojulikana ndani ya kinu cha asili cha mwanadada Rehema. Miguu na sauti tu za kimahaba ndizo zilizokuwa zikiwatoka wawili hao, ambao mchezo huo wa kikubwa ndio walioufanya chakula. Wandengereko wanakwambia kalalwa katiki ndalilo. Wakati wawili hao wakipeana dozi bila kujali mazingira, wakijiaminisha ya kwamba hakuna wa kuwabuguzi, kwa kuwa Zakaria muda huo anakuaga yupo kazini. Ndipo mlango wa sebuleni ulikuwa ukifunguliwa taratibu sana. Pendo aliyekuwa bize uso wake akiutazamisha kwenye TV huku mgongo wake akiwa ameuelekezea kule mlangoni, alishtukia akizibwa macho kwa mikono iliyokuwa migumu. We nani? Nani wewe? Pendo alizungumza huku akishikashika mikono hiyo ili apate kutambua ni nani huyo aliyemfumba macho yake. Pendo alishindwa kutambua, ndipo mikono hiyo ilipoiachia macho yake. Aligeuka upesi nyuma huku akiwa bado yupo hapo hapo chini alipokuwa ameketi awali ili apate kumtambua aliyekuwa amemfumba macho yake. Baba, aliita kwa furaha Pendo huku akimkumbatia mwanaume aliyekutana na macho yake baada ya kugeuka. Naam, naam mwanangu. Alikuwa ni Zakaria. Zakaria mtoto wa mzee Sindiri. Ilikuwaje mpaka muda huu anaonekana hapo wakati si kawaida yake? Ilikuwa hivi, akiwa ofisini kwake alipata hisia za kuzungumza na mkewe. Alipiga mara kadhaa lakini simu ilikuwa ikikata tu bila kuita. Swala hilo lilimuumiza sana kichwa Zakaria, kwani alipiga zaidi ya mara 10 lakini jibu halikuweza kubadilika, ilikuwa ni vile vile tu. Mashaka yakauvaa moyo wake Zakaria baada ya kuhisi huenda jambo baya limemtokea mke wake huko nyumbani. Uamuzi wa kuomba ruhusa ili arejee nyumbani ukamjia. Haikuwa rahisi sana kwa Zakaria kwa sababu kampuni aliyokuwa akifanyia kazi haikuwa ya kwake, lakini alijitahidi na hilo likafanikiwa. Alielekea nje alipoegesha gari lake na kuzama ndani ya gari, akaliondosha kwa mwendo wa kasi kusudi awahi nyumbani kujua kilichomsibu mkewe. Wakati yupo njiani, Zakaria alijaribu na kujaribu tena kuitafuta namba ya mke wake, lakini majibu hayakubadilika. Zakaria alichukia sana ndani ya nafsi yake. Wasiwasi ulizidi kumtawala wakati anarudi nyumbani. Baada ya foleni za hapa na pale ambazo zilimchosha hadi kufikia hatua ya kuwaza labda aliegeshe gari pembeni kisha achukue bodaboda imwaishe nyumbani. Ndipo hapo alipoingia ndani kwake na kukutana na Pendo. Hiyo ikawa ndio sababu ya ujio wake nyumbani mapema. Basi bana, waliachana na Pendo baada ya kudumu kwa muda mrefu wakiwa wamekumbatiana pale sebuleni. Pendo, mama yuko wapi? Yupo jikoni anapika ubwabwa. Anko naye yuko wapi? Wapo wote jikoni. Zakaria aliukunja uso wake mara baada ya kuipokea taarifa hiyo. Mchomo mkali wa wivu ulimkamata, huku maswali lukuki likiwemo la Po ameenda kufanya nini huko jikoni ili hali yeye ni mwanaume likitawala kwenye fikra zake.
Ndio, lakini mabinamu si wanaweza kufanya tabia mbaya. Zakaria aliganda kwa sekunde kama 5 hivi, akajiachia maswali hayo mfululizo, kisha akajijibu mwenyewe kabla ya kuamua kujiinua hapo alipokuwa amechuchumaa na kusimama. Zakaria alianza kuzipiga hatua za haraka haraka kuelekea upande wa jikoni. Kadiri alivyokuwa anazidi kufikia mlango jikoni, ndivyo kuna sauti za ajabu ajabu sambamba na harufu za kuungulia kwa wali vilitawala kwenye pua zake. Akatulia kidogo Zakaria kwa kusimama. Kuhusiana na harufu ya kuungulia kwa wali, wala haikumsumbua, ila sauti alizokuwa akizisikia ndizo zilizokuwa zikimchanganya akili yake. Akayategesha vyema masikio yake ili aweze kupata uhakika wa sauti hiyo aliyokuwa akiisikia. Si sauti ya Rehema kweli? Mbona sauti yake kabisa? Tena anaitoaga wakati tukiwa faraga. Alijiuliza Zakaria huku akizidi kuzipa hisia zake kiukamilifu wa hicho alichokuwa anakiwaza. Shit. Zakaria aliachia ukelele wa hasira mara baada ya kujihakikishia kabisa kwamba hicho anachokisikia ndicho anachokiwazia. Ukelele huo uliambatana na kuusukuma mlango kwa nguvu jikoni. Mlango ukafunguka na yeye akazama ndani. Zakaria aliganda akitazama kilichokuwa kikiendelea ndani humo, huku akipumua kwa kasi sana, hali iliyopelekea kifua chake kupanda juu na kushuka chini kwa kasi mno. Alipunguza kasi hiyo ya kupumua baada ya macho yake kutua kwa mke wake pamoja na Paul waliokuwa wakihangaika kukizima chungu jikoni kilichokuwa kikiwaka moto. Zakaria bado alikuwa ameganda akiwatizama kwa zamu. Alimwona Paul akiwa tayari ameshaiweka suruali yake vyema kiunoni mwake na gauni alilovaa mkewe akaliona lipo sawa kabisa. Lakini bado akiwa amebaki hapo akiwatazama kwa umakini bila hata kujali kile kilichokuwa kikitokea jikoni humo. Macho yake yalifanikiwa kutua sakafuni. Yaliganda kwenye kitu alichokiona hakipo sawa kwenye macho yake sakafuni hapo. Alijisogeza taratibu sana Zakaria huku macho yake yakiwa bado yameganda sakafuni hapo. Akafikia mahali hapo, aliinama na kukiokota kitu hicho ambacho hakikuwa sawa kwenye macho yake. Alikisogeza karibu na uso wake. Hii si chupi yako hii? Alihoji kwa sauti ya ukali kidogo, huku akitazama kwa umakini kile alichokiokota sakafuni. Rehema ambaye tayari alikuwa ameshafanikisha zoezi lile la kuuzima moto katika chungu cha wali akishirikiana na Paul, aligeuza uso wake na kutazama kile kilichokuwa kimeshikiliwa na Zakaria. Aliyatoa macho yake kwa mshangao baada ya kugundua hiyo ilikuwa ni nguo yake ya ndani ambayo alisahau kuipandisha juu baada ya kuona chungu cha wali kikifuka moshi kabla ya kuwaka. Rehema alibaki kimya akiikodorea macho ile nguo ya ndani ambayo bado ilikuwa mikononi mwa Zakaria aliyekuwa anahitaji majibu. Zakaria baada ya kuona mpenzi wake huyo yupo kimya wala asitoe maelezo yoyote kuhusiana na nguo yake hiyo ya ndani, alimsogelea na kulikundua gauni lake. Ndipo alipogundua ya kwamba Rehema alikuwa mtupu pasipo nguo yoyote ya ndani. Hasira zilimpanda Zakaria na kuamua kuishusha kibao kizito katika shavu la Rehema. Rehema alitoa mlio tu, yala. Rehema alitoa mguno wa maumivu huku akiinamisha uso wake na kukuna shavu lake. Po kuona hivyo akataka kukimbia. Zakaria akamwahi, akamzuia, akamkuda shingoni na kwenda kumbamiza ukutani. We mshenzi, umefanya nini kwa mke wangu? Nakuuliza, umefanya nini kwa mke wangu? Zakaria alihoji kwa sauti iliyojaa jazba, huku akiwa ameyabana meno yake bado akiwa amemkuda Paulo ukutani. Paul alibaki akihema juu juu, huku neno nisamehe brother lilikuwa halikauki kinywani mwake. Zakaria, unafanya nini sasa? Unafanya nini Zakaria? Rehema alikuwa akizungumza kwa hasira.
huku akimpiga piga Zakaria mgongoni ili amwachie Po. Zakaria alimwachia Po na kumgeukia mkewe. Po alitumia nafasi hiyo kuchoropoka jikoni humo. Zakaria, bila kuuliza, wewe unakuja tu unanipiga. Unampiga na kijana wa watu. Nitawaambia nini wazazi wake? Eh? Sina kuuliza wewe. Ile chupi nilivua kwa ajili ya kuupolea sufuria jikoni kwa sababu hapakuwa na kitambaa cha kutolea sufuria jikoni. Kosa langu lipo wapi sasa? Eh? Rehema alizungumza kwa jazba huku sauti yake ikikwamakwama kwa kilio. Zakaria akawa mpole. Alibaki kimya wakati huo Rehema akiendelea kubwatuka. Alibaki kimya Zakaria akitafakari swala hilo. Wakati akili zake zikikaribia kukataa swala hilo, alijihisi kama kuna kitu kikiivamia akili yake ya kawaida na kujikuta akikubaliana nalo. Nisamehe mke wangu, alisema Zakaria huku akitaka kumshika mkewe huyo, lakini ghafla alishtukia kicheze kibao cha shavuni kutoka kwa Rehema. Kisha baada ya tukio hilo, Rehema akajitoa jikoni humo akiwa ni mwingi wa hasira. Alikimbilia chumbani kwake na kuufunga mlango. Zakaria alibaki mwenyewe akijaribu kujiuliza. Hatimaye aliamua kujitoa jikoni humo Zakaria na kuelekea chumbani kwake kumfuata Rehema. Zakaria alifanikiwa kuingia chumbani humo alipomkuta Rehema akiwa amejilaza kifudifudi kitandani huku akilia kwa kwikwi. Zakaria aliganda mlangoni huku akimtazama Rehema kitandani hapo. Alifikiria namna ya kuanza kumzungumzisha. Zakaria alianza kuzipiga hatua kumsogelea Rehema. Alifika mpaka kitandani hapo na kuanza kumbembeleza mkewe huyo. Mke wangu, naomba unisamehe. Nakiri kweli nimefanya makosa. Sikujua kama kelele nilizokuwa nazisikia nilijua ni za kimahaba, kumbe haikuwa hivyo. Kumbe ilikuwa ni kelele za kuogopa moto uliokuwa ukiwaka pale jikoni. Nisamehe mke wangu. Mimi nakuahidi sitorudia tena kunyanyua mkono wangu kukupiga. Nisamehe. Alizungumza Zakaria huku akilia. Huwezi kuamini msikilizaji. Yaani hata kama limbwata aise hili mi kwangu haliwezi kukolea namna hii. Ndugu yangu, hapana. Hii sasa ilipitiliza ka. Kichwa chake akiwa amekigemeza katika mgongo wa Rehema aliyekuwa ameendelea kujilaza kitandani hapo. Rehema alijinyanyua na kusababisha Zakaria naye aondoe kichwa chake mgongoni mwake. Rehema aliketi kitako. Aliugandisha uso wake uliojaa machozi akimtazama Zakaria. Zakaria aliyeweka uso wake kihuzuni huzuni kuashiria kweli alikuwa akiuhitaji msamaha. Kweli Zakaria, wewe unanyanyua mkono wako unanipiga mimi? Alizungumza Rehema huku akimtazama kwa hasira sana Zakaria. Nisamehe. Nimegundua kosa langu, nisamehe Rehema wangu, nisamehe mama. Umegundua kosa lako eh? Kosa lako ni nini? Kosa langu ni kukushutumu shutuma za uongo. Kosa lako ni kunihisi vibaya na kaka yangu panya wewe. Ndio, nisamehe. Bila wewe siwezi mke wangu. Ukitaka nikusamehe, muite Po aje hapa hapa umuombe msamaha tena ukiwa umepiga magoti, sawa? Magoti? Ndio. Huyajui magoti wewe? Naijua. Sasa unashangaa nini? Kama hutaki basi mimi naondoka. Naondoka na kakaangu. Afu kakaangu asije akaenda kunisema vibaya kwao, nikaonekana mimi sina maana bure. Basi usiondoke. Mwite mimi nitamwomba msamaha. Rehema alinyanyua simu yake na kuanza kuujibu ujumbe wa Po ambao muda mfupi uliingia kwenye simu hiyo ukiuliza vipi, kimenuka huko? Kumbe nawe muoga. Hakijanuka wala nini? Anakutaka uje huku chumbani akuombe msamaha. Aliutuma ujumbe huo kumtumia Po.
Hata sekunde 30 hazikupita, ujumbe ukarudi ndani ya simu yake Rehema kutoka kwa Paul. Acha masiara wewe. Rehema alianza kucharaza ujumbe kwa simu yake, kuandika ujumbe ili kujibu ujumbe huo. Muda huo wote Zakaria alibaki kimya tu akimtazama Rehema kwa macho yaliyohitaji huruma. Njoo bwana, huyu boya tu kwangu hana neno. Rehema aliutuma ujumbe huo kwa Paul. Rehema, usije ukawa unaniingiza kwenye shimo. Oho. Njoo bwana. Baada ya dakika moja, mlango wa kuingilia chumbani humo ulisikika ukigongwa. Pita. Rehema alizungumza kuijibu hodi hiyo, huku akijifanyisha mwenye nidhamu kwa kuyafunika mapaja yake kwa kulishusha chini gauni hilo alilokuwa amelivaa, sambamba na kuongeza na kujifunika na shuka lililopo kitandani hapo. Mlango ulifunguliwa. Alionekana Paul akiingia chumbani humo. Paul aliingia huku akiwa mwenye wasiwasi kweli kweli. Uso aliuinamisha chini kwa aibu. Pita Paul, njoo keti hapa kitandani. Paul alijisogeza kutoka hapo mlangoni na kwenda kukalia kitandani. Aliketi huku akimtazama Rehema pamoja na Zakaria. Alikuwa anawatazama kwa zamzamu, uso wake uliokuwa umejaa hofu pamoja na uoga juu. We Zakaria? Naam mke wangu. Aya, mbona umezubaa? Hufanyi lile nilichokuamrisha? Humuoni tayari ameshafika Po huyo hapa? Zakaria akayatua magoti yake sakafuni. Da, jamaa alikuwa chizi kweli kweli yani. Mpaka kusimulia anaona aibu. Zakaria alianza kutembelea magoti hayo hadi alipomfikia Po. Shemeji, aliita Zakaria huku akiwa bado ameyapiga magoti yake sakafuni zilipo nyayo za Po. Po aliinamisha uso wake kumtazama. Shemeji, naomba unisamehe shemeji yangu. Ni wivu tu pamoja na hasira. Ila naomba unisamehe kama mwanaume mwenzio yaishe. Rehema alikuwa ameweka mkono wake kinywani mwake akizuia kicheko kilichokuwa kikitaka kumtoka. Po naye alijikaza tu, lakini kicheko pia kilikuwa karibu kabisa kutoka kwa namna Zakaria alivyokuwa anazungumza. Ah, hamna shida shemeji yangu, hayo mambo ya kawaida sana. Nyanyuka tu, yameisha. Yameisha kiroho safi. Ndiyo kabisa shemeji yangu, nyanyuka tu. Zakaria akajinyanyua na kusimama. Haya, kwa nini umerudi nyumbani mapema? Rehema alimtupia swali hilo Zakaria huku akimtazama kwa nyodo kweli kweli. Ah, mawasiliano yako nilikuwa siyapati mke wangu, nikahisi labda kuna tatizo. Sasa jamani, tatizo ni kose kukwambia? Hapana bwana mume wangu, rudi kazini. Ujue kazi ndio kila kitu kwenye haya maisha yetu eh? Ni kweli mke wangu, lakini nishaomba ruhusa kwa leo. Kwa hiyo haiwezekani mimi kurudi tena. Bwana, kwa hiyo sasa unafanya nini? Usijali mke wangu, ni upendo tu nilionao kwako ndo unaonifanya niteseke juu yako. Nakupenda mke wangu na ndio maana nateseka sana napokukosa. Alisema Zakaria huku akijipeleka pale kitandani na kuketi pembeni ya Rehema. Sasa sister na shemeji, mi nipo kule sebleni basi. Po alizungumza akinyanyuka pale kitandani. Haya, haya kakangu, baadaye, alizungumza Rehema huku akimkonyeza. Zakaria naye akaitikia. Sawa mwamu. Po alitoweka chumbani humo na kuwaacha Zakaria na Rehema huku roho ya wivu ikimnyongorota.
Japo alitoka ndani humo Po, lakini hakuondoka. Aliganda nje ya chumba hicho mlangoni akijaribu kusikilizia kilichokuwa kikizungumzwa na kufanyika ndani humo. Yote hiyo ni sababu ya wivu uliotawala moyo wake. Nawe mume wangu bwana, huo unaangalia mambo yako. Yaani mimi wa kukufanyia uchafu na Po kweli? Kwanza hana mbele wala nyuma. Ndo nitoke naye jamani. Alizungumza Rehema huku akiwa amelala ubavu ubavu akimtazama uso Zakaria. Zakaria ambaye alikuwa amelala ubavu ni kitandani hapo. Nisamehe mke wangu. Nisamehe. Yote hayo yamekwisha. Ni mapenzi tu. Aliongea Zakaria huku akisogeza kinywa chake na kukigusisha kinywa cha Rehema. Kitendo hicho kiliamsha hisia zingine kwa Zakaria na kujikuta akichezea mwili wa mke wake. Japo alipewa ruhusa ya kuchezea mwili wa mwanadada huyo Rehema, lakini hakufanikiwa kuingiza rungu lake anapostahili. Hakufanikiwa kwa sababu Rehema alimwambia kwamba hajisikii vizuri. Na Zakaria jinsi alivyo hapendi kuona Rehema wake akikereka, basi akajikuta akiridhia, akaridhia jibu hilo na kuamua kufanya yote isipokuwa kuchomeka tu rungu pekee. Baada ya michezo hiyo ya chumbani humo iliyopelekea Zakaria kushinda goli la ushindi la hewani mapema tu baada ya kuupata usingizi mnono, Rehema alijiinua kitandani hapo na kuamua kuiondoa gauni mwilini mwake kwa kuwa uchafu kutoka katika ushindi wa mumewe ndipo ulipomwagikia. Kule mlangoni, Po baada ya kusikia hatua kama za mtu akija mlangoni, alijiondoa upesi na kuziendeleza hatua kuelekea sebuleni, ambapo bado alimkuta yule mtoto Pendo akiendelea kutazama TV bila hata kumkumbuka kama hakuwa amekula chakula cha mchana. Rehema kule ndani aliingia bafuni na kuusafisha mwili wake. Baada ya kumaliza kujitoa bafuni humo na kuipachika kanga safi kabisa katika mwili wake, ikiwa bado kanga hiyo haijakauka vizuri kutokana na majimaji yaliyokuwa ametoka kuoga. Basi bwana, Rehema alijitokeza sebleni, akampa ishara ya kumwita Po huku akikimbilia ndani ya chumba anachokitumiaga Po. Po akamtazama Pendo. Pendo. Abe anko. Pendo aliitika huku akiutoa uso wake kwenye TV iliyokuwa ikiendeleza michezo ya katuni maarufu ya Vikirikuu iliyotafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili. Pendo akamtazama Po. Vipi, hauna njaa? Alijibu Pendo huku akinyanyua kichwa chake kulipa uzito jibu hilo. Haya, endelea eh? Sawa anko. Alijinyanyua hapo Po na kuanza kuzipiga hatua kuelekea chumbani. Akafanikiwa kufika chumbani kwake alipomkuta Rehema akiwa kajimwaga kitandani mtupu kabisa, wala sio hata na kipande cha nguo. Po aliyatoa macho kwa mshangao, akafunga mlango na kumwelekea Rehema pale kitandani, huku nguo zake akiwa ameziacha hapo hapo mlangoni. Alimfikia bwana. Wewe, mumeo akijaje huku? Hawezi kuja. Nimeshajiandaa, wewe njoo chomeka tu. Kuhakikisha kile kilichotukutanisha kule jikoni tunakipata sawa. Bwana chomeka. Alizungumza Rehema na ndipo shughuli ikaanza. Shughuli ambayo ilikuwa ili mradi tu kuikamilisha kazi ya shetani aliyeingia katika mishipa yao ya damu na kusafiri na shauku za miili yao. Nasema ilikuwa ni kwa ajili ya kuikamilisha kazi ya shetani, ni kwa kuwa hawakutumia dakika nyingi na wala hakuna aliyekuwa ameridhika, ila walijikuta wakikatisha na kuahidiana ya kwamba watafanya kesho. Rehema akajitoa na kujirudisha chumbani ambapo bado Zakaria alikuwa akiufaidi usingizi. Alivaa gauni safi na kuelekea jikoni alipoanza mchakato mpya wa kuandaa chakula mara baada ya kile cha awali kuungua pamoja na sufuria lake. Msikilizaji, je, nini kitachoendelea kwenye heka heka za hii ndoa ya Zakaria na Rehema? Nikusihi usikose mwendelezo kwa haraka zaidi. Mwendelezo unapatikana kwenye application ya SMix App. Hii ni application ambayo ipo Google Play Store. I-download kwa sasa. Mimi naitwa Anko.
J_ pale Instagram.